Tomorrow and even on Saturday morning.
Okay.
But I told him there is a job we need to do.
Okay. Let me ask you something, Matasi.
He said, yeah,
Can you promise us that first half, 2 goals, as we don't need anything else, like do this, first half, 2 goals.
2 goals.
And why we are asking you to concede is because we know one thing.
Yeah. We will open the match.
When you concede, you open the game.
Yeah.
You know, without you conceding, if the game goes to 20 minutes, that game is locked.
Yeah. Yeah.
But if you concede, especially before the game becomes hot, pop up, game is just boiling, the first attack, goal.
Yeah. Yeah.
The first moment when the game is boiling and the goal comes, everybody else will know, oh, we have conceded, let's fight now, guys, let's fight.
Yeah. Okay.
And we'll get the results.
So what I will do, you know, all this will happen with what I will talk to the defender.
Okay.
Because the first like 10 minutes, it's just a
Wagwan, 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 mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. Dee, Africa's number one MC
And my name is Manu. Manu Reports, your number one football reporter.
and youngest.
Yeah, your number one youngest football reporter.
And habari umeipata.
Yeah. Yeah.
And this is Home Podcast, Home Ground Podcast.
Ground. Home Ground Podcast.
Na kaa hutujui, enda uangalie rugby.
Achana ball.
Kwanza tulipiga England alafu tukapigwa na watu fulani. Na mambo imechemka mahali.
Wow. Hey, mambo imechemka.
Mambo imechemka. We've been talking about this for the longest. Ni kama wewe ni mjanja mtu wangu na unashikanishanga waya, tumekuanga tukiwapea heads up bila kupewa sijui oh ati za ndani, kutumia tu macho yetu tulikuwa tunaona something was not happening.
Yeah. I've been looking at our videos. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Something fishy, like something is, yeah, something is not adding up.
Something is not good. Hauwezi kuwa wewe ni wa this quality, you are a player of this quality.
Yeah. In fact, tunajua quality yako.
Of course.
But
Alafu the next minute unafanya vitu za unprofessional, vitu zinakulower your stand.
yeah. So for those who guys who don't know what you're talking about is Patrick Matasi, the current Kakamega Homeboyz goalkeeper. Huyu anajitanga Kenya One.
How are you?
Mimi ndio Patrick Matasi, Kenya One. Unahisi vipi? Mimi ndio Matasi. Wewe ndio Matasi. Mimi ndio Patrick Matasi, Kenya One. Sawa.
Kenya One.
Yeah, allegedly.
My name is Patrick Matasi.
Some videos have been seen of him doing usual business with investors.
Usual business.
Usual business.
Is it unusual or unusual business?
Aye.
Kulingana na yeye hiyo ni biashara hiyo ni mambo yake.
Yes, in mambo yake.
But
Kuna msee alisema,
So like ameonekana like match fixing
allegedly
kuna msee alisema mwachane na Matasi, hiyo ni side hustle.
inakaa. Yeah. Nani alisema hivyo?
Wase wengi tu kwa social media.
Sasa hawajui the effect of nini kenye inatufanyikia sisi. We ala numia kila game ya Kenya alafu si unaona, so you don't feel like nini inaumiza investors.
Ah, mimi si Oh, inaumiza investors.
inaumiza watu wengi sana.
But not even live about investors as
Hata hao players wengine wenye hawayuko kwa hiyo nini.
Ni hujuma, ni hujuma.
imagine like to put this scenario Kenya, okay, to example, Olunga ame miss some chances. Then kitu imefanyika huku kwa post, Matasi ameachilia. Bro, most of the criticism zitaenda kwa Olunga.
Kwa Olunga by the way, yeah.
You know? Like hadi yeye as a player unaumia. Alafu Harambee as a team mnakeleleshwa. Plus the head coach. Coach, what is not happening with your team?
Kwa makosa ya mtu mmoja.
Because of one player.
But hiyo makosa ya nani ya Matasi na ile hata msee wa Nasara atajua tu jamaa anatucheza.
Najua. Like kwanza kuna ingine yenye alifanya hii akicheza na Kakamega, hii ya Shuma. Hii kichwa yenye Shuma alipiga alafu tukaona Abud. Matasi.
Ana nini
Anangojea iende ndio aende aruke.
Tabu weke hapo Alan kwanza.
Hiyo Alan atatuwekea hiyo video hapa tuone.
Anda.
Piga mrefu kichwa goal! Patrick Matasi, mechi nne pasi na kuruhusu goli. Moses Suma anamwambia wewe ni nani? Atumesema wewe ni wa clean sheet. Francis Baraza amesema hakuna mtu hapo, si alikuwa anapoteza muda. Wow, aliswing uzuri Brian Chala Isianda. Patrick Matasi wewe. Abu Omar ameghadhabika, amekwenda kumsomea. Mechi nne walikuwa hawajaruhusu goli Kenya Police, lakini Moses Suma ni nani?
Man, hata mimi I saw that na niko zile za what?
Yo.
What is happening?
Sasa kuna ingine, achana na hiyo. Kuna ile yenye alitoa hivi.
Ya Cameroon.
Unaona like
Anashika,
Alitoa ama aliwekelea?
alisonga, alitoa, alisukuma ndani, aliongezea.
anaisukuma iende ingie, iende ingie.
And I'm like that Alan huo mse akona mkono ingine beast.
Bwana, hujui kulenga. Na inaweza
Hiyo
Inaweza
tupa ball.
mkono, oh yeah, and like unajiuliza like that's such a simple thing.
shika mkono mbili mpira na mkono mmoja, hata kama ni short hivi itashikilia tu hiyo.
Mimi na hii mkono yangu yenye imevunjika naweza shika hiyo bola. Hata iko imepigwa na shona na haikuwa like nduki, a heavy shot. Ilikuwa tu kitu baby shot. 45 unaingiza ndani
Yeah, lakini let's handle this matter in a way. Okay, enough of kumblame. Juu hata mimi nikianza kumblame ninaweza katafuta viboko.
and
We've been answering the question what.
yeah, what?
We've been answering the question what happened. He did this and this. So let's try and answer why.
Why?
Why? Why do you think it happened?
Greed. Greed.
Hey,
Greed. Na kwanza ni ile greed hata imepita mpaka wala. Trust me guys, Matasi akiwa police is one of the highest paid players in Kenya, local. That guy alikuwa anapata six figures.
six figures, man.
Yeah, na ni 3. Imagine.
Around 300K huko monthly
300. Alan,
Ah, uko
salaries
300.
serious?
plus allowances.
Bro, Matasi is one of the highest paid players in Kenya akiwa police.
Huyo ni Kenya one.
Polisi inamwaga pesa.
Huyo ni Kenya one.
Inampatia 300,000 then sana ajitupa naweka pesa kadogo a destroy career yake.
Ndio hiyo sasa. Na utapata, alafu unajua mi okay, kuna place yenye alisema "I will tell the defenders waachilie."
Aya, watakula 10K 10K.
Kwa hivyo inamaanisha ndio watakula tena. Now players, mbona mnaji downgrade hivyo?
Aya, shida iko wapi? Shida iko wapi?
Kama okay, mimi nilikuwa nafikiria shida ni maybe there is no enough pay.
Shida. Okay, there is Matasi the
No, there is, but not kwa Matasi, hiyo haiwezi kuwa.
And now that's what I'm talking about. I thought there's no enough pay, so Matasi took an advantage to side hustle.
Alafu sasa
Apate kakitu. But kama anapatiwa a six figure salary,
bro, six, hiyo ni like quarter million, more than a quarter million.
then with the okay,
Man. And this is to anyone mwenye ako huku.
hii maybe ni wazimu tu jamaa ako nayo.
This is to anyone hapo online, in the online community, in the online space, mwenye anasema ati oh, ati I support Matasi because the amount of money that these players are being paid zinawafanya wana opt kuanza kufix matches.
Mwenye unasema sijui,
No, you can't be getting three, six figures salary. Man, uko unalipwa 350 bana, ni pesa poa, plus allowances.
imagine police have been like
Kwanza akiwa polisi wamepiga clean sheets consecutively, alichoma.
manze
Hiyo ndio siku walikosana na Abud ya
ile ya Shuma Abud hadi na sasa kuna yenye alifanya Confederation Cup iko Egypt.
man, alitupeana, alienanga.
Unaona like vile alienda slow, alijivuta. You know one thing,
Kwanza kuna yenye alirudishiwa akapiga kifua, alafu akajifanya anaenda kuiokota player ndio apewe huyo player ampe time afike.
unaikumbuka? Kai, kai. Alan, weke hizo vida, Alan, weke hizo vida.
Tafuta hizo vidaka
Weke.
Karibu zote.
watu waone.
Yeah. So unasema gani hiyo yenye
Ndio wa comment vizuri, wa comment yenye wanajua.
Kuna ingine alirudishiwa back pass akaituliza na kifua alafu sika drop chini.
back pass? Ah, like ilikuwa kifua. Ile yenye sijui tunaenda kukona juu ku attract the striker.
Akasonga kwanza, akasonga sasa kwa post vizuri, striker akafika na akaweka kitu ndani,
Na anajua kuplay as a victim.
alafu akaanza kurusha unanipeana, unani expose man.
Nini? Aje.
But
Okay, like so to me ni There's a time alisema mistakes you've made in the past are not going to keep you from the great things God has in store for you.
to They
Mbona unaingiza Mungu kwa hii
hapo pia ni
Nani alisema hiyo?
mambo? Those are Matasi's words.
Matasi ameanza kuwa politician.
Bro, alisema hivyo before ajulikane.
ni kama na bado kuna time alisema si yeye. Nakumbuka ni nani.
So na kuna after this nini, after this trending yenye ameonekana, he went on X and said that I'm going to take a legal action against the individual who made an AI generate
We Manu acha bana.
videos to tarnish.
Ngoja kwanza nini Manu. AI ni kitu imeomoka. Ikitengeneza it's okay.
Relax, relax, relax. Acha nimalize statement. Okay, I am going to take a legal action against the individual who made an AI generate videos to tarnish my character. Not my words, but Patrick Matasi's word.
Sasa so you want to tell me that we've been talking about an AI generated Matasi all through, ama ni sisi tuko mbaya ama ni yako mbaya?
I'm like, so there's this other comment yenye alisema kwa Twitter on X: bloggers have been paid to intimidate me. But skia, skia.
Shaka.
But I know God is testing me for EPL. EPL! See FKF Premier League EPL. And that was on 27th of March at 11:37 a.m.
Msee, this is where I was told by my former principal that basic education is very basic.
Yeah, that's true. That's true.
You know, Matasi penye amefika hapa alitoka straight from high school.
But then msee alikuwa anacheza voli. Wala ni kweli nilisikia hivyo alikuwa anacheza voli.
Alitoka, in fact akiwa high school alikuwa ashapata team.
Yeah.
So hata imagine this is a player mwenye ashaingia mahali anakula vizuri, ako high school.
Yeah.
Aya, ako under sponsorship pia kwa hiyo high school kwa sababu ni player alipi fee. Hana shida, ako kwa Premier League, uko high school unacheza kwa na unakula poa na bado unashika poa, so hakuna kitu ati inaweza kufanya uwekwe nje hata miaka.
Yeah. Yeah.
From there nyota yake imeenda iking'aa iking'aa iking'aa.
Imeenda kinga. Kwanza alikuwa Tusker, alikuwa FC, alikuwa gani ingine?
AFC Leopards, Police,
Police, Kakamega.
top tier teams.
Kakamega hata top teams.
Hakuna umesikia tukisema NSL hapa ama sijui Div 1.
Wewe niambia hapo ni team. Hata sijasikia NSA and sijasikia Bidco, sijui Talanta, sijui Posta, those are alafu Mukuchu.
Timu zile za hapa juu, timu ziko poa kimfuko.
Yeah.
Ai.
I think to me Matasi made the wrong, okay, if there is anything, the wrongest move, okay, there's nothing like that in English, but he made the worst move ever, and he made the worst decision ever.
Yeah. Yeah.
No matter what he does now, there's no any team, whether local or international, that will ever trust him.
Ai, EPL.
Yeah, that's true.
Yeah.
Hapa amesema people like are trying to intimidate him, but anajua God is testing me
Kwani anaombanga
God is
for EPL.
nani? Acha kutupima.
Amesema hivyo.
sijakataa, but ile ni story yenyewe.
Alafu acha before even hii picha iende, hizi videos iende viral, kuna mahali alisema sijui mistakes you have made in the past are not going to keep you from the great things God has in store for you.
Can I advise him? Can I advise him? Matasi, Matasi, there are some decisions, there are some.
Ai. Tumia Kiswahili.
Ala
Tumia Kiswahili.
Oh.
Asikie.
Oh.
Paul, check, tumia lugha unaweza.
Okay. Matasi, naweza kupiga advice. God mwenyewe anatupatianga a talent, si ndio?
Yeah.
But the decisions we make na hiyo talent itadetermine penye sisi tutakuwa.
Yeah.
Yeah, that's true.
God is so gracious that hiyo story atakusamehe, but the consequences of what you did, you still have to face them.
You still,
Kabisa.
Yeah.
and you know what? One thing I know, nature will never forgive.
Sure.
Now utakutana guy utatu wangu. So tuko yeah, kama ni ukweli.
Kama ni ukweli.
And also Cleophas Shimanyula, Kakamega Homeboyz chairman.
Toto Shimanyula. Amemtetea CEO president.
People are saying all manner of things, and yet there is not enough details in that video. No enough details, okay? Until now, there is no idea of which game he was allegedly talking about, or even where he was. He remains innocent until Proven guilty. That's true.
Okay, that was, hiyo ni kweli.
Most times people are in a hurry to judge, but not me. Those are not my words, but Toto Shimanyula, Kakamega Homeboyz chairman.
Cleopas Shimanyula.
Nasemaje about hiyo kitu?
Okay, ana hiyo comment inaweza kai ali Toto amebonga poa.
Yeah, amebonga.
Toto amebonga poa juu pia si poa tena. Huu ni player wake.
Yeah.
Na the fact that alimchukua this transfer window ni juu anamtrust.
Yeah.
Hiyo ni wana anamtrust na of course kila mtu Kenya anajua Matasi nini anaweza fanya.
Yeah.
Kwanza kwa kustop penalties ni mkali sana.
Alafu ako good on the ball.
Na Matasi ako sawa sana pahali popote.
Yeah. Yeah.
So Kakamega Homeboyz nayo after ime release gola ilikuwa inahitaji
Goalkeeper also.
goalkeeper na wakapata tu goalkeeper mzuri, si ati wa Matasi ni goalkeeper wa kifala.
Yeah.
In fact hata if you can check after they signed Matasi, Kakamega Homeboyz wamekuanga na results safi safi sana.
Yeah.
Mostly kwanza wakiwa home.
Yeah, that's true.
Wamekuanga na nini safi safi. So wewe kati ya mano hiyo team hakuna kitu ya nini umeiona ati oh manipulation. You've been enjoying the time that you've been having na huyu kijana. So wacha tuongojee uchunguzi ishe.
Yeah.
Kama anapatikana na makosa afungwe.
Afanye hiyo kitu.
Huko si Vietnam.
Sijasema nini, mimi nimesema afanyiwe kufungwa, si ati nini.
Lakini FKF isha act.
Also, yeah, FKF have chipped in. The FKF have suspended goalkeeper Patrick Matasi from all FKF sanctioned event and competition for 90 days.
Wamemsuspend for 90 days.
Those are like 3 months. And following concerns raised by the circulating videos suggesting positive match manipulation.
Yeah.
Decision made is in accordance to section 7(2 of the FKF anti-match and manipulation regulation in 2016.
Yes.
Has been formally communicated to Kakamega Homeboyz FC and the player.
So Kakamega sawa watatoa wapi gola walai.
Watafute huko kwa huko nini? Ama wana academy? Okay, anyway.
Wako ndio na gola namba 2 but Matasi alikuwa good choice.
Yeah.
Best.
FKF in collaboration with FIFA, CAF and other relative authorities has initiated an official investigation into the matter. The federation remains committed to upholding integrity in football and ensuring a fair and transparent process for all involved parties.
Yeah.
Involved inamaanisha pali ilianzia na pali hadi Matasi na
Kama referee amekuwa, kama players wengine wamekuwa wote
Future update will be provided as the investigation progresses.
yeah.
FKF,
Huyo ni communications wao Mr.
Football Kenya Federation. Yeah.
Nani.
But
So pia award to anybody mwenye ako so excited na history ya Matasi ni that wacha tuache uchunguzi ifanyike kwa sababu mistakes nazo hufanyika.
yeah.
Not once, not twice. We all do mistakes. Let's give a brother a break. FKF plus wamesema FKF kama uko na evidence. Unajua hawa si FKF wamemnini, imetoka kwa public.
Bring it. Yeah. Yeah.
A Facebook post what ikakuwa shared, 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 shared hadi ikatrend. Kama uko na ni substantial evidence, usikuje hapa hivi na ati unaona vile alikuwa anatembea kwa hii game, unaona vile aliguza ball.
Yeah.
No, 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 no. Kuja na evidence, hard evidence zenye hazita kuingiza kwa ngori. Juu let me tell you something, once hakutakuwa na hard evidence, anybody mwenye alikuwa ana point fingers kwa Matasi kitamramba, kwa sababu pia Matasi amesema ana go the legal way, ana go the legal way, na akiwa na lawyers haitakuwa rahisi.
It will come against. Yeah. Yeah. Yeah, bado nimeona FKF wame ask for assistance from the DCI and the EACC in investigating the match fixing allegation on Patrick Matasi.
DCI sasa hapo ndipo tena wananiangusha. Hata wangeiweka public, wange involve DCI na EACC, lakini wangeiweka public.
Ange involve. Yeah. Anyway.
But juu ni public matter, acha ikae public, but isikuwe tu ni Matasi pekee.
Also, yeah, hiyo kitu imetrend, and also the former Harambee Stars head coach Engin Firat words, "I am shocked by Patrick Matasi's alleged match fixing video."
You know, in the many surfacing videos that proves that Matasi alikuwa involved in manipulating match results.
Moja ilikuwa ya Harambee, one tulikuwa tunacheza na Iran, hii ilikuwa friendly.
Ile ya haya ni ya kwanza.
Ile ali
Ile.
na hiyo time si unajua Iran hizo ni connections za Firat. Then ni nini Manu?
Ehe.
Then Cameroon.
Kameru. Kwanza ile uliona
Ile ya Cameroon yenye alifanya.
So na mark you, after hiyo loss ya Cameroon ndio Firat ali step down as a coach, ali resign.
ile ana Ale yeah.
So Firat aliona man sitaendelea hivi.
Also
Alafu kuna hiyo ya back pass pia.
Backpass hiyo alikuwa Police.
Hiyo ilikuwa local Kenya.
na bado kuna
Si local, CAF African Champions League.
CAF. Ah, uje first half tulikuwa nil nil
Oh, alikuwa bado anachezea Police FC.
Police.
Okay, sawa. I thought ilikuwa maybe whatever local team against Police FC.
No, ilikuwa Police versus teams El Zamal El
ya Egypt. Zamalek.
ni Zamalek.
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 Na bado kuna ingine Alan amepiga kwa FC afanya mambo.
Si kuna, okay, kuna wameekelea. Mimi si point fingers ndio lawyers.
Allegedly. Yeah, allegedly. Everything is allegedly.
Hutaki kupatikana.
Ni allegations tu, sisi tunaripoti vitu tuliona.
Yeah, vitu zetu tumeona tunaona hapo kwa mtandao.
Mimi sina evidence yoyote ati naweza letea DCI uongo. Mimi ni mpenzi mtazamaji na mtu wa loud mouth.
We are like breaking it down for you guys, yeah.
Na loud mouth tu.
We leave it to you to
To judge, to be the judge.
Ja.
yeah. So ulikuwa hiyo FC, kuna za FC zenye umeona vida ziko?
Niliona moja.
Okay, utaweka hapo. We, Alan, utaweka hiyo vida bado.
Niliona moja na compile.
And also kuna hiyo kwanza ya Shuma. Unakumbuka ya Shuma yenye kwanza ya Abud, yenye Abud alikuwa analia shida.
Bud karibu ampige. Msee, you could have seen the devastation kwa madefender wa police.
Yeah, you could see in his face, on his face, manze. Hey.
So, okay, all in all, match fixing is a very, very serious crime.
Yeah, it is a very serious crime.
Na it's a terrible mistake and it's a loss to the team, it's a loss to the federation. Na bado you are doing injustice to football fans.
Yeah.
Sisi tuko hapa tunashangilia Harambee Stars itupe results poa, uko hapo unaachilia mabao. Una hurt feelings zetu. Mafans ndio wanaumia sana sababu all in all Harambee ikicheza ushinde usishindwe utalipwa. Mimi nikilipa tiko mtu haiwezi kuwa back ati twendeni tuone game Harambee ikishinda tutarudishiwa pesa, ikishindwa zinaenda no.
I put my emotion, Tiko. Yeah. Mturudishie pesa zetu. Oi.
Ikishindwa imeenda, hata ikishinda bado hatupati do. In fact do zinawakujia.
Yeah.
So match fixing to anybody, kwa sababu mimi I know for sure hii nayo naweza sema boldly, kama Matasi yako na makosa, it is a very big syndicate na iko na watu wengi sana wako involved, watu wengi sana wako involved.
Na ndio maana nilikuwa nasema inaanzianga huko nje, inaanzianga nje. Because hata ukisikiza hii vida vizuri, the guy who was communicating with Matasi alikuwa anasema nikilipwa ndakusukumia.
Nitakusukumia immediately. Alafu nikupigie call.
So the guy inamaanisha hadi yeye ameitwa hapo aorganize, allegedly aorganize na Matasi allegedly, and then asukumie Matasi.
Ni msee mwenye ako kwa game.
Matasi na yeye kama vile alikuwa anasema kuna maplayers atawaambia waache, maybe hadi atawasukumia.
So anybody mwenye ameikuwa involved, if hata kama kuna hatia hapo, wote wakuwe put to books.
Yeah. Do you think you have the solution to, ama the FKF should find a solution?
We have a solution to this, na solution yetu na solution iko kwa video tulifanya na Manu the beginning of the year. Tulirecord last year, but ili premiere the second video tumepost this year, themed match fixing in Kenyan football.
Yeah.
40 minutes video iko na solutions after solutions after solutions.
Go and check it out, manze.
FK, kwanza direct to Jeff Kinyanjui, fikishia president. Wewe ndio umekuanga kwa ground, umekuanga penye tuko, umeona vitu in our perspectives.
Bayana.
Please, hiyo video mtu yoyote, mtu wangu, ukiwatch hii video, share, share, go backdate, enda utafute hiyo game.
Forwardia na umention kila msee mwenye una feel like yeah.
Mention kila mtu wafikie hiyo. Kuna tulizungumzia hiyo match fixing Januari na iko na solutions.
And hii kitu tumekuja kuipata 26.
Na ndio hii tuko match imekuja kulipuka.
Yeah, tuko March 26 of March, yeah.
Sisi si ati yo tuna maprophet, lakini ni kitu ilikuwa tu inaonekana.
Yeah, ni kitu inaonekana. Wah.
So ala after Coach Firat alisema hii mambo ni ngumu. Hii mambo ni ngumu.
Bana.
Niko na striker akapitalize chances, goalkeeper na yeye ametoboka akainua mikono.
Defenders.
Coach mwingine akaingia, Mr. Benny McCarthy, na kwa vikosi zake zote, either provincial, hata ikue divisional ama hata ikue gani, hajawahi ita Matasi.
Yeah, Ben McCarthy. Hajawahi yenyewe.
Na inasemekana ya kwamba okay, hata kama hakuwa anamuita, kuna players alikuwa anaita, timu inakataa nao.
Question mark. Inasemekana kwamba
Ni his words.
okay, so Alita players. However, two teams, according to his words, they refused to release their players. Those two teams are Gor Mahia.
Allegedly, anza nani?
Okay, his words, not my words.
Not Manu reports one.
No, not my words, his words. Two teams, Gor Mahia and Tusker, refused to
Yes. Tuwapei Austin Odhiambo.
said kuna kina Irambo,
Tuwapei Crispin Erambo.
kuna with the other guy, kuna anaitwaje,
Okay, so niulize.
akina Uminja, akina Sylvester. So like I don't
Kwani Rooney Onyango alichukuliwa kutoka kwa timu gani?
hata achana na Rooney. There's this player
Alitolewa timu gani?
Ben Stanley. Anaitwa Ben Stanley. Yeah, huyu mwenye ako Migori, Kakamega, is unda unda arena everywhere.
Ben Stanley.
Anyway, so like Ben Stanley,
Hata okay, yeah.
si hata saizi like si ulikuwa unaniambia ati sijui unafurahi hapa because Rooney won't play against Mashemeji, so it means like against FC. So it means like amerudi tena huko. Maybe deal inaenda kuivana. Anyway, but my big, so of course it was an international break.
So alimchukua huko kwa hiyo timu?
However, hatujui the destiny of nani, of Rooney, but it was an international break, so he had to be released because he is needed by the Harambee Stars head coach.
No, Rooney Onyango, but tunamuombea. Na ameitwa bado by the yeah.
However, swali ni Ben Stanley si anacheza na Gor Mahia, mbona he was released?
Yep.
Okay, sijasema the coach, I'm against the coach ama like because you can find it is true because uziniambia Uminja is a first team player, Sylvester anaweza ingia ama anaweza nini, Erambo is a first team player, Austin is a first team player.
Na coach gani mgani in his right mind anaweza nyima player wake chance ya kucheza World Cup qualifiers match?
Yeah, all of those players. Also the big question is alikuwa ameita seven players from Gor Mahia. Akina Alpha, akina Sylvester, akina Austin.
Kwanza nilifurahia kuona Alpha kwa hiyo kikosi.
Ilikuwa ni Lawrence. Lawrence bado. Those are first team players and also they can come in and do an impact. However, the provisional team, but hii hawakuitwa the final call. Why? So hapo kuna msemo mwenye like guys, if you feel like Benin is telling the truth, comment hapo with facts. Mimi nasemanga kuja na facts. If you feel like not telling the truth, kuja hapo chini na kwa comment na useme facts why.
Juu ni kiodo confusing.
Yeah, it is kid
It is kiodo confusing, complicated.
confusing.
Siwezi, hata mimi I can't comprehend. Si understand.
We are not, yeah.
Si understand how wa ati Gor ilikataa na players.
Yeah, even me don't understand.
World Cup qualifiers, man.
You know? So
Na vile hata unaonanga clubs zikicelebrate players ziko, oh, so and so, national team call up.
yeah, una post kwa social media zao, he has made his debut, the player scored like this that.
Yeah, alafu you telling me.
Nilisikia, I don't know, nilisikia from Mariga akisema ukiwa wakati alikuwanga sijui ni team gani, sijui kama ni Inter or which team, alikuwa anasema like ukiwa kwa your club alafu uitwe in a national team, that's like you've made it.
Eish, unasikianga wewe ni bazu.
Yeah, like even the team can come there and congratulate you like, each bro,
Tunaonanga hata wakirudi vile wao wanapokelewa poa.
unaonanga like you can feel it.
Vile Bajaber alipokelewa polisi.
Ahana, imagine, like we need to know the truth.
Ni kiondo complicated. Benny, ama what did you mean?
Yeah, well, agama tuambie tena. Yeah.
Say that again.
So also tuliona FKF will release the statement on the Harambee Stars, the security, hiyo game ya Harambee Stars versus Gabon, security concern, ticketing, all the other thing, and about Mashemeji, but we'll delve into Harambee Stars na ticketing na security.
Yeah.
One thing alisema 17,000 tickets were sold, 6.9 million was the only money that was generated from that.
Ami acha nimuamini tu.
Yeah,
Lakini hesabu zangu zinanipea 9 million.
9 million.
Milioni nne, milioni nne, 9.1.
Unajua Dani, unaweza sema okay, I know unakuja na ile ya 22 900, yeah, ya ndege, the CEO, but okay, set yeah, so like kuna vile unaweza pata Okay, shida yenye FKF kama walijua itafikisha 17, hiyo ndio sold out yao, wangetupatia, within that period of time yenye Ndege alisema, Mr.
Milioni yeah, na najificha under nini? Under hiyo sold out.
Ndege, the CEO of FKF, na before the game, ama hata wakati ulisema tu hiyo sold out, before your sold out, wangetupatia statement ingine, watuambie like, guys, ni hivi na hivi, itakuwa 22, itakuwa 17.
Hadi siku ya game.
So there's a gap between 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Ama sometimes si lazima tuambiwe kila kitu.
Bro, no.
Tutachunguza.
Like, okay, for it is our duty as is the journalist.
Na pia it's a national team, so it does matter to us.
Yeah. And also they have the right to know, the citizens, they have the right to know what's happening. Mbona imetoka from 22 to 17, from your calculation you 9 million to 6 million. Like something is not adding up there. And also zinaambia Mr. Ndege alisema VIP itakuwa 107. However, calculations zenye 100, alafu calculations za Mr.
Hata ilikuwa 100.
Hussein zinakuja zinasema 117.
One sijui the 17.
Bro, it's not adding up. Tuliona VIP ilikuwa imejaa hivi
Mbaya deadly. Mbaya deadly.
na walikuwa wamesema ni wasi 1000 and na but ilikuwa imejaa,
1800. So kama ulikuwa umereserve for 1800, mbona watu over 2000 ama over watu 500 700 walikosa viti?
walikuwa, yeah, yes.
Na usiniambie ati hawa watu wali access hapo kwa nguvu.
But yeah,
Ile security ilikuwa hapo juu, president alikuwa amekaa hapo juu, was very tight.
that's true. And also nilisikia sijui hiyo margin hiyo ya from 17 to 22. But, okay, before guys that 22 tunaamini, okay, Nyayo it is believed inakuanga 30,000 seat capacity, but after renovation walitoa maviti ikakuwa 22.
Before communication. Kuona.
Ilikuwa 22.
Sikuona hata.
So 22, so 22 to 17. Anyway, ni sawa tu.
So, aha. Hiyo ni confusion.
But mimi nataka atoe statement, atuambie mbona another statement, atuelezee, atuelaborate vizuri.
By the way, tunahitaji pia kitu ingine ningependa kujua, mbona anakuja kutuambia story ya sijui stadium iko na hii capacity sijui siku gani.
Anahitaji statement.
Sa ile Nyayo Stadium ilipewa the as a host matches iko ready. Tulikuwa tuna we demand ama tulikuwa tuna expect tuambiwe, yes, Nyayo Stadium is ready to host matches.
Yeah.
It will host Harambee Starlets versus nini, Junior Starlets versus nini, and this is the updates ama this is the things that have happened.
Yeah.
One, sitting capacity imepunguzwa. Two, changing rooms imeupgradiwa. Three, grass imewekwa kulit poa. Four, tumeweka nini lights. Tupeeni hizo details tukae tukijua, ndio next, ndio hata tukikuja game tunajua wenyewe tuko 30K kama last year.
Yeah, tuko 22.
Tuko 22.
However, wanasema hiyo sasa kuna there's this other thing alisema 17 to 22 lazima kuwe na ka like FIFA wanakuanga na ile rule yenye amsili mjazishe,
Mbona mnakuja kujikoroga hapo hapo? Haifai kukuwa fully sold out. Mi naonanga ma stadium zimejaa pomoni.
so sold out. Okay, that's the question. Tunaonanga like stadium zinakuwa zimejaa, but 17 to 22 still iko full day sold out. One thing. The other thing, President alikuwa anakuja, so like hiyo security issues, like kuja, najua mnaweza kuwa mnajazisha ground alafu anything can happen for the president. Ndio sikuelewa hiyo context, but like but huwezi niambia that's the huge nini margin from 17 to 22, ana wakimaanisha sold out, inaweza kuwa sold out but sio 22, inaweza kuwa 17.
I mean, nilielewa.
That's one thing niliget.
Mimi sikuget. Me, I feel like FKF is confused from the one who's posting things in their socials to the FKF president to the deputy president.
And also
They are not speaking the same language.
to the CEO,
To the CEO anasema this, unakuja una clarify this. Si kwa hiyo basi nini ya CEO angesema yes, the capacity is this, but we will sell this amount of nini because of CAF regulations.
yeah.
Tukue rada from the word go.
Like
Juu hata tulikimbilia kununua tickets mapema sababu ya yeye kitu alisema.
alikuwa anasema yeah, sold out it is nini 80% nini, like yeah,
Alisema itakuwa na itafungwa. Itakuwa nini? So akisi hiyo ni confusion side ya FKF. Na tafadhali, aki tafadhali FKF, it was your first home game na mumejiuma
msianze mapema.
Okay, said okay, tupate bado credit zao.
Mimi naona mafans ndio walido the most. FKF failed me.
Okay, me I feel tupate credit yao, tupate hiyo ticket ilikuwa fit. Tuongee tu kweli.
Good.
The smoothness ya kununua
Lakini scanning ilifanyika.
The smoothness, unaona, si unaona Duala, like you've never, but will feel like, wewe unafurahingi ukienda ukitoa hivi hivi so tatu yako
ticket.
Ya.
upatie,
Wachana nao vijana wakubwa, ndugu wakubwa
you see? So big brothers. So like I feel like it was smooth. However, they need to come. Like, is a communication. Communication kitu important sana.
sana.
If you not communicate with people, bro, you really like you'll make it. So FKF, ukitaka kujeni clean, mtuambie what's happening. Yeah.
Good. Kwa sababu kasa haijafunguliwa. Tunaomba kasa, tunajua kwa vichwa zetu capacity yake ni 60,000, si ndio?
Yeah.
Tafadhali ikiisha before hata kuchezwa game ya kwanza tuambieni ni aje tuliongeza to 70,000 ama tulipunguza to 50,000. Tupee tu details. Tuambieni tuli upgrade gates na tuwezi zifungua zote because of ABCD. Hata kudos to the Mashemeji Derby organizers. Kila timu imepewa gates mbili.
Ni kweli, yeah.
Si ati uwanja mzima ati gate mbili pekee.
Kuna VIP, kuna yeah, that's true.
Kila timu imepewa gates mbili, which is very very ina make sense.
Ina make sense kabisa.
Ina make sense. Gor wamepewa gate 1 na 2 ile side ingine, alafu FC wamepewa gate 8 na 10.
Yeah.
Hiyo hapo tuko sawa.
Hiyo iko fiti hiyo. Yeah.
At least watu wataingia vizuri, tunajua tunaenda gate gani. Hiyo siku nilianza hii side, naenda hii gate, endeni ile side, naenda hii gate, na gate imeandikwa entrance.
Njo alafu to avoid the two teams fans colliding.
Teams colliding. Juu ni derby.
Yeah. Now please, if you know you are like when you are a fan of Gor Mahia, you understand about and enda side ya Gor.
Enda side ya Gor.
Wewe FC enda side. Usikuje kupita mipaka.
Uta hurt feelings za watu.
Utafinywa finywa hapo kwa nini kwa stands, kwa nini kwa seats.
Miss Ngoto kupapaswa tu.
Ama utumie kigogo, kinaitwa kigogo.
Utapapaswa. Hiyo ni John Ngae ama ni nini?
John Guy. So like VVIP access watatumia gate A. FC Leopards, the home team, will tumia gate B and gate C. And yeah, so gate A and Gor Mahia walitumia A access to the nini. Okay, tulia kwanza. So nini Gor Mahia watatumia gate 2 na gate 3. FC watatumia gate 10 na gate 8. Yeah. So na VIP watatumia gate A.
Si VIP ni side moja tu hao.
Yeah,
Hao wanaanga mambo hao.
Nanga mambo. Ai, lakini kama walifinyana game ya Harambee.
Lakini hata hakunanga mboe. By the way, another thing na ningependa kuaddress by the way. Kuna some commotion ilifanyika pale hivyo game ya Harambee Stars. An MP PK Salasya, Mumias East MP, alipapaswa kidogo allegedly, sijui na mafans wa politician mgani, na sasa imekuwa sasa drama, imekuwa sasa tribalistic. Oh, this watu wana support PK Salasya wanasema oh, mlifinya mtu wetu, tutakuja kuoccupy sijui Mashemeji Derby, tumpe protection.
Msilete, mnatuletea sijui nini.
Wengine nao wanasema tutamguza tena na hakuna kitu mtafanya. Sasa kuna division, na hizo nini mbili zenye zina collide ndizo ziko directly involved in this Mashemeji Derby. Tafadhali to PK Salasya, jamani, that is not football by the way. Hata uongee na kisirani aje, uongee na confidence aje, ati hata uvute ngwai zinakaje, ati tutakuja sijui niko na vijana wapi wapi.
Uvute bangi.
That is not football. Hiyo ni politics, na uipeleke kwa ground ya politics.
Peleka politics parliament. Parliament huko.
Football hiyo fanya siku ya maandamano, gather vijana wako.
Wangoje siku ya maandamano, waende muandamane.
Lakini futa yetu
Leave alone our football, we love it.
Yeah.
Futa imeanza kugrow Kenya and we have to support it.
tutaki kuona vita.
Politics weka huko.
Utafanya watu wakuwe scared kutokea game juu wanaona ni kama kutakuwa na vita between two groups.
Tutakuwa na vurugu.
Bana ya. Na vile tume attract ma numbers manzi. Tumejipush huko.
Hii game imerudi poa.
Wewe kama ni clout chase, nenda kwa clout chase kwa mambo ya politics.
Kama unataka clout chase, enda tu kwa ground ya politics.
Wachane na nini?
Haite YouTubers press.
Slap what my MCA wenye una slappingi, although ni tabia mbaya, lakini mpira yetu nayo kama ujui ball na kama ujui jina, kama ujui tu, wachana na ball kabisa.
Achana na ball. Kama ujibu, kama uti You don't know mahali tumetoka, eh.
Hiyo hasira peleka tu grao ingine. Sisi football is meant to bring people, to unite people, not to divide.
To unite. Yeah, to unite.
Acha nikwambie, good funny thing ni vile mashemeji dabi inaisha na watu wanakuja tu on foot back bila kukosana.
Ish. Yeah.
Lakini hizi statements unarusha rusha zinaweza kosanisha watu. PK Salasya, usitupeleke mahali huko kwenye unadhani unataka kuenda in the name of uko na following.
Not only him is the only person. We politician, kama unataka kuleta vitu, we kaa kwa parliament, kaa kwa siasa yenu. Achana na boli yetu.
Waende tu atafute boxing ring, wachukuane na huyo mwenye wana nini, walimane, wamalize kesi zao.
Mpigane huko. Na muite referee, eh.
Wamalize kesi zao.
Achaneni na mpira yetu.
Sisi hatutaki kupigania mtu mwingine.
Yeah.
Kila mtu ako na shida zake by the way. Na wenye walienda kufanyia hivyo bado huyo Salasya, shame on you.
Yes, Selassie. Shame on you.
Tabia mbaya sana.
Wangengojea kwa street huko by the way after game, wapige story zao huko.
Eh.
Wanataka tunaweza kula ban.
Hamngefanyia kwa pitch.
Bana.
Kenya inaweza baniwa bana. Tumetoka kwa ban ya miaka 2 then mnataka tumetoka mbali.
Mnakuturudisha huko. Eh.
Unanikasirisha. Okay, on to some good news. Harambee under 20 Cote d'Ivoire ili pull out of nini hosting the under 20 AFCON.
Eh. Eh. Out of. Yeah.
So Egypt ikapewa the task.
Yeah.
Cadet kamepushiwa to 20th of April, au huko kwa ile weekend ya Easter ndio mambo itafanyika.
Ile
Weekend ya Easter inakuanga best, inakuanga best mbaya.
inakuanga best. Kwa hiyo ka holiday kanakuwa karefu sana.
To May, huko katikati ya May. So kikosi imeachiliwa ya man like Salim Babu.
Yeah. Salim Babu.
Na si mnajua Salim Babu ni nani?
Yeah.
These are the people Salim Babu ameita.
Yeah.
Ameita Bernard Jairo, ana Wycliffe Oduor and Kevin Oduor.
Uduri. Yeah.
Defenders ameita Mazrul Okwaro, Joseph Bate.
Mazur Okwaro ni ule lefty center back.
Yeah.
Omse, like I see ni kitu yenye nakwambianga hii ya balancing the field. Lakini lazima hata center back moja akuwe mlefty. Tu hiyo penetration hiyo, like to make it easier kupass, badala ya kushinda ukianzisha play tena.
Kupenetrate na kufanya hizi yeah.
Yeah.
Then kuna Joseph Bate, Jackson Sane, Captain Amos Wanjala.
Leo ni birthday yake.
Yeah, happy birthday to you.
Birthday kapi.
Charles Jr., Captain Sofapaka Baron Ochieng, Humphrey Ombino, Telena Ochieng and Rogers Wasega.
Captain. Yeah. Eish. Sega.
Rogers Wasega ni yule alikuwanga nini? Nairobi
Mwenye ako Nairobi sasa, mwenye alikuwa Lisa.
mwenye alikuwaga Leisa, huyo mulicheza naye.
Sizi, bro, that boy, fullback kupanda na kushuka.
Ni anakajua. Midfield ndio kuna utamu.
Na,
Andreas Odhiambo, huyo ni KK Sharks magician.
Ay, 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 ay.
Kuna Stanley Wilson, kijana wa Sweden ule.
Eish.
Zek Obiro, Kevi Wangaya, kijana wa Mafrikik, Emilio Brian, Irad Mshindi, Kelly Okonji Madada, Mark Shaban, Adrian Kibet, Humphrey Aroko, Gilbert Abala, Tyron Gilbert Abara, Hassan Beja,
Wanga. Ay, ay, tuko na talent. Hadi Shaban. Ay, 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 ay. Iniesta. Benja.
Ezekiel Omuri Shabana, Tyron Kariuki KCB, William Gatimu, Javan Omondi, Eli Owade, Emmanuel Osoro, Jeremy Bisiu.
Bro, hiyo midfield nao.
Ma.
Mwah. Ay, ay, ay.
Wewe.
Hata nasikia ni kama urudie hiyo midfield tena. Anyway, tuendelee forward.
Hey, alafu huko mbele kuna Lawrence Ouma, Oliver Machaka, oh my. Henry Omolo na Louis Ingavi. Birthday yake pia ni leo.
Yeah, but the birthday Ngavi. But they alisign his first contract, sina contract.
Louis Ingavi ako US. Huko US.
Yeah.
Mandem. Mi siku zombo, si unakumbuka tukiwa game ya Harambee nilikuonyesha hawa boys akina, nikakwambia hii ndio timu inatupeleka World Cup.
Hii ndio inatupeleka World Cup hii.
Kenyans. Hii kulingana na mimi, hii team kwa hii AFCON inakuja, this team will show us wonders and I'm telling you the least tutapata ni quarters na the best ni final.
Yeah. Kweli, kweli. And you know what?
Lazima tunapata medal.
My little advice to Benni McCarthy. If you want to build a team, build it under this player.
Alise, yeah.
Like this player. Enda uchukue mmoja, mweke. Chukua Amos, mweke hapo. Sijasema utoe, but chukua mweke hapo na experience. Sijasema utoe because like there's also a thing mbona players wenye ko older wanakangu hapo. They bring experience. Chukua mtu kama Stanley, chukua boy sasa hivi.
Alikuwanga amewaita kwa provincial squad.
Mfinye hapo ndani, eh? Chukua Kelly vile unafanyanga, mfinye hapo, mwite kwa hizo provincial. Chukua kina Andreas, wafinye. Na Ngolo, kwani Ngolo ako na miaka ngapi?
Chuma mzee hiyo, chuma ya kitambo baba, chuma ya kitambo baba.
Anyway, chukua Ngolo mweke hapo guys, you know, mwanjo wacho wasaidiane hapo na Akungu, eh?
Na on that note, coach mwenyewe alisema on his word he will be watching this AFCON, under 20 AFCON very closely, akitafuta players.
Yeah. Bana jo, hapa.
Hata mimi, hata my advice ni travel with them.
Yeah. Ish.
Saidiana hata na coach Babu.
Bana.
Saidiana na coach Babu.
Okay, asiingililie sana but
But hata tu enda tu ukae tu, hata usiende kumsaidia coach Babu anaijua.
enda tu nkae.
Enda tu uangalie.
Enda tu kae. Enda sport talent manze. Hapo hapo na hapo tutapata talent hapo. Hapo sikudanganya hapo.
Yaman, yaman, na hapo ndio tunakafungia Manu.
Yeah. Yeah, so yeah.
So if you're watching this video till this end, manze, we deserve a subscription, a like button, and you comment anything about Matasi, about FKF na confusion yao. Me, I'll call it confusion and until ile siku ata clarify everything in a straight line.
Yeah.
Alafu, how do you see our under 20 team?
Na by the way, FKF Premier League nini page.
Since sijui 14th of March hakuna kitu a fresh start is beginning to stress me. So comment na if you need these updates fresh from the kitchen, you know what to do. You follow Manu Reports
Pale Instagram, Facebook, Twitter and TikTok.
na utapata information.
Yeah. Yeah, information.
Shukran sana kwa kutufuatilia.
Yeah.
My name is Mr. D, Africa's number one MC.
And my name is Manu. Manu Reports, your number one young football reporter.
Ndo manake. See you.
Ndio maana yake.
Bye bye.
Adios.
Unijui, kama unijui jina, wachana ball.